Okay, shout out kwako ambao umesubscribe kwenye channel yetu ya Homeland Media, lakini shout out kubwa kabisa zikuende wewe ambaye leo ndo mara yako ya kwanza unaitizama Homeland Media. Kama unavyoniona bado tuko kwenye show ya Nally Chuga Princess na niko na baadhi ya wakali kutokea town ya Arusha Tanzania, kama jinsi ambavyo wamechili ama wamepose. So inabidi nipige nao story kuona how they feel. First of all, niko na official super mtoto mkali kutokea Arusha, Naomi TZ. What's up?
Poa, mambo?
Fresh mzima?
Mzima.
You good?
Yeah, sure.
Una feel aje siku ya leo?
Najisikia vizuri sana kuwepo kwenye show ya leo. Watu ni wengi na vibe naliona ni kubwa, kwa hiyo nategemea kitu kikubwa zaidi kwenye show ya Nally Chuga Princess.
Okay, ni for the first time Nally anafanya hichi kitu hapa Arusha Tanzania, lakini support kubwa amepewa na wasanii wenzake kutokea hapa hapa nyumbani. Kitu gani ambacho wewe umejifunza kutokana na hili?
Cha kwanza, wasanii tunakosea mahali kwamba tuko kwenye magroup mengi alafu members ni wasanii wenzetu. Kwa hiyo unakuta katika kushare kazi wanaona wengi ni wasanii. Kwa hiyo inaleta changamoto kidogo kwenye watu wengine kufika kutokana na kwamba kwenye magroup admins wameadd sana wasanii kuliko mashabiki.
Okay.
Kwa hiyo hata kutangaza show hivi utaona ni wasanii wengi wanakuja kuliko mashabiki. Yeah.
Okay. Nimeona vitu vingi, lakini tunachokisubiria kikubwa ni uzinduzi wa video ambayo imefanyika leo. Video imefanyika hapa Arusha, imetengenezwa na director wa hapa hapa nyumbani Arusha. Kitu gani unataka kumwambia Nally kuhusiana na hiyo hatua ambayo amefanya kutengeneza video na director wa nyumbani?
Cha kwanza ningependa kumpongeza kwa sababu anaona na vya nyumbani, na sisi tuko hapa kama Miamala Gang na nia yetu sisi ni mziki wa Arusha ufike sehemu fulani, na yeye kama ameona madirector wa Arusha wanaweza kufanya naye kazi, basi ni mtu mzuri kwa sababu ana support vya nyumbani, na sisi tunatakiwa tusupport vya nyumbani kwanza
Thank you. Una enjoy vyakula na vinywaji hapa Kipongo?
sana.
Hii ni venue mpya for the first time wasanii wa Arusha tumepewa kwa ajili ya kufanya show zetu. How do you feel? Unaonaje? Unawaambia nini wamiliki wa ile eneo?
Utaratibu ni mzuri, watu wamejipangilia na hamna vurugu, kuna watu kwa ajili ya ulinzi, kwa hiyo nimefurahia.
Aina noma, asante kwa time yako, endelea kuenjoy siku ya leo nisikuchoshe.
Okay, thank you.
Okay, karibu sana. Bana, ni aje brother?
Kama kawa, what's good, bro?
Mzuka kaa kwa majina, kwa ID wanakufahamu kama nani?
We good, bro. Unyama bora. Yo, my name is Rich Feeling, ni designer au stylist from Arusha. Yeah, man.
Ah, wow, designer stylish kutokea Arusha.
Yeah.
Unataka kuniambia ndo umetengeneza koti aliyovaa jamaa hapa?
Miamala Gang wote tuliokuwa wote.
Wow. Hebu geuka kwanza tuone hii koti man. Ai man. Ai man. Whoa, that's dope bro. That's dope my nigga. Hey man, hey man. Hongera. Kazi kali mzee wangu.
Thank you, brother.
Ah, umeanza lini mambo haya ya ubunifu?
Long time. Sasa hivi nina miaka kama 5 hivi.
Miaka 5.
Yeah.
Kuna wasanii kutokea hapa nyumbani labda ambao unawavalisha?
Tanzania, kwa Tanzania wengi, Juma Jux, Rayvanny, Mario. Kwa Arusha hapa Diparato, Davizo, kina Zedward na Mick, Equalizer, Sub Zero, wapo wengi, kina Chata G. Watu wengi sana nimefanya nao kazi. Yeah.
Noma sana. Leo tuko kwenye uzinduzi wa video ya Chuga Princess Homecoming. Kitu gani unataka kumwambia kuhusiana na kitu alichokifanya leo?
Yeah, aongeze creativity iwe nyingi yani, unajua eh? Kwa sababu watu wanakuja na idea nyingi, kwa anatakiwa aje awaonyeshe watu kitu kipya ili watu waone kwamba there is something new amekifanya.
Aina noma, una enjoy vyakula na vinywaji hapa Kipongo?
Yeah, we good, wapo vizuri. Tuna enjoy, yeah, man.
Thank you. Thank you mzee wangu, endelea kuenjoy siku yako.
I don't know, my bro.
Aina noma big time.
We good.
That's what's up. Eh bana, kama kawaida niko na DJ pia hapa ambaye nafanya naye kipindi, DJ Mula. Yeye naye pia ameamua kuja ama kujitokeza usiku wa leo kwenye Nally Chuga Princess Homecoming. Ni aje mzee wangu?
Mzuka sana mbego.
Noma sana, iko tu umepiga.
Mzuka, yani mwanangu achana nao kabisa mzee.
Kwa nini achane nayo? Wewe unaionaje?
Iko tini kali ndio maana umeona nimekuja nayo kwenye usiku special Nally.
Unajua kwenye hii koti vimewekwa vitu vingi sana mzee wangu.
A lot of things viko hapa.
Naona kuna usoja kidogo, kuna pundamilia kidogo, kuna utimzi hapa Timberland mfuko kidogo.
Kuna usoja kidogo, kuna usuti kidogo.
Ah, man, no, ma designer katisha. Nani amekudesign?
Rich feelings.
Rich?
Feelings.
Yeye ndo amekudesign.
Yeah.
Noma sana. Okay, usiku wa leo tuko ndani ya Kipongo kwa ajili ya Chuga Princess Nally Homecoming event yake.
Wewe unaonaje mazingira na show nzima jinsi ambavyo inaenda?
Kikubwa anachoshukuru Mungu ni kwamba amefanya kitu alafu kimewezekana.
Ndio.
Hicho ndio kikubwa cha kumshukuru Mungu. Msanii wa Arusha ndani ya Arusha kufanya kitu alafu kikaonekana hivi. Ni yani sio nisemeje. Big up sana kwake. Alafu shout out pia kwa wasanii ambao wameonyesha pia support na nini, mzuka sana.
Okay, una enjoy vyakula na vinywaji ambavyo vinapatikana hapa Kipong?
So first time nakuja Kipong. Ni sehemu yangu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nikija na enjoy na kula vibe na kuwa oji.
Haina noma mzee wangu, endelea kuenjoy siku yako.
Haina kweli mame.
Yeah, man. Ai.